Amina.
Tutachapa mikono kwa ajili ya sifa za Mungu. Amen, amen. Tuko na furaha sana kuweza kuwa na mjumbe na ujumbe, kwa sababu hiki ambao tuko ni kupitia mjumbe ya wakati.
Amina.
Tunasema jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Amen. Na Daudi ndio mwenye kwamba ninafurahi sana wakati ambao wananiambia tuende ndani ya nyumba ya Bwana. Alijua ni kwamba ni pale ambao atashibiwa. Mungu abarikiwe sana.
Amina.
Nawe vile unaweza kuwa na furaha wakati wote ambao unajikuta kwamba umeingia hapa, kwa sababu tatizo yako, shida yako imefanya nini? Imetatuliwa. Mungu wetu abarikiwe sana. Kwa hivyo tutachukua Biblia zetu ndani ya kitabu cha Waebrania, Hebreo chapitre 12 verse 5. Mbele tusome, nitaomba Mungu. Baba yetu mjuu sana kuliko wote, Mungu wa kweli na uzima wa milele, mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba kwa sababu uliona ya kwamba ni sisi ambao tunafaa kwa ajili ya kuweza kukusifu na kuweza kukurudishia shukurani muda kama hii.
Amina.
Tunasema Mungu upewe sifa.
Amen.
Tunajiweka ndani ya mikono yako Bwana, tukijua kwamba tuko watu, lakini neema yako Bwana inatosha kwa ajili yetu. Hata sasa Bwana, jinsi ambavyo tumeingia mahali hapo, wewe peke Baba umetuita, unajua kila hitaji, unajua kila nia, kila sababu. Tunaomba mjina la Yesu Kristo uweze kuajibia kila mmoja wetu mwenye ambao umeingia mahali hapo. Wenyewe walifika wamechoka, watoke Baba umepata nguvu. Wenyewe walifika e Bwana wanao mizigo, watoke Bwana wamefunguliwa. Wale ambao ni wagonjwa wa kimwili, ambao magonjwa yashindikana, tunaita jina lako Yesu Kristo, acha hizi wote waweze kupata uponyaji.
Oui.
Na kumbuka Bwana mahitaji ya kila mmoja wetu, e Bwana uweze kuyajibia. Zaidi sana tunafika hapa, tunapenda tufanane na wewe. Mjina la Yesu, amina.
Waebrania sura yake ni ya 12, taanza mstari wa pili na watatu.
Ndio.
Tunasoma ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana kumbukeni sana yeye aliyevumilia mabishano makubwa. Hebreo okay.
Chapitre 12 verset 25.
12 25, tunasoma ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Angalieni msikatae.